Nilipofika hapa nikamkuta Mazera Kabazi, mwenyekiti wa CCM kata, anazalisha mhogo bora na yeye ni miongoni mwa wakulima bora, na naona maeneo ya jirani watu hawawezi kulima muhogo kwa sababu akilima kimo hiki inaharibiwa. Nikasema lazima tuwasaidie. Na nilipofika maeneo mbalimbali nilikuta changamoto wakati tunatafuta kura kwa wajumbe. Waliniambia moja ya kero ni kwamba mihogo imeshindwa kukubali, tuwatafutie mbegu nzuri. Hapa nakumbuka kijiji cha Bumangi kule kwamba muhogo ni tatizo, na hata nilipopita hapa Butuguri wanalima mihogo, wanasema unaona mihogo hii mzee inatutesa, tupate mbegu bora. Nikamkumbuka mama Nyakiswa, nikamkumbuka Mazera Kabazi. Nikasema jamani, hata mshahara wa ubunge sijaanza kulipa, lakini ndio kipindi cha msimu wa kilimo fanya nini kimewadia, nifanye nini kwa wakulima? Nikaongea na mkurugenzi na wataalamu wake, tukaafikiana juu ya utaratibu. Maana mimi najua kwenye mfumo wa uendeshaji serikali za mitaa wataalamu tunao mpaka ngazi za kata. Wakati mwingine wanashindwa kukosa vitendea kazi tu. Wakulima, wasimamizi wa kilimo wapo, wasimamizi wa mifugo wapo, wasimamizi wa elimu mmewasikia wapo, kila kitu kina wataalamu, lakini pale wilayani ndio wabobezi wapo. Tukapatana kwamba wakulima wilaya Butiama ni wengi, maeneo ambapo muhogo nakubali ni makubwa, lakini huo uwezo wa kumpa kila moja hatutakuwa nao. Tuna target wakulima wa kiwango ambacho hawawezi kumudu kuja kwa mzee Kabazi kununua kifurushi kama kile au mafurushi mawili. Mimi ni waunge mkono vitumba. Sasa kama imeshaingia kwenye vitumba, hiyo dawa ya kwenda si, madam lazima utulie pale itiririke, na watu wanaomwagia dawa wao wanapita hivi, si ndio taratibu? Sasa ya kutiririsha mpaka ende muue mdudu lini? Kwa ni muhimu wataalamu wetu mwaelekeze hawa tena wako kwenye vikundi mapema, wa wilayani wakumbusheni wakata, wakata washuke kwa wananchi, kwa sababu kwa ujumla, ndugu zangu, niwaambie kitu kinachoitwa tija kwenye kilimo, tija kwenye mifugo, tija hata kwenye elimu imekuwa ndogo. Mnalima mahindi sana, mnayapenda kweli mkoa huu, lakini wanasema mkoa huu sio wa mahindi. Mahindi kuna maeneo yanakubali Nyasirori kule na nini na kule Buhemba, lakini wenzetu wanaolima mahindi wanapata mpaka magunia 40 kwa ekari moja. Sisi tunapata magunia mangapi kwa ekari? Na mtu anasema mwaka guno ni bweni, mwaka ni bweni kweli. Magunia mangapi kwa eka? Matatu. Sasa utalingana na mwenye magunia 40? Hiyo ndio tunaita tija, kwamba eneo lako la eka moja linakupa magunia 40, wewe eka moja magunia matatu. Tija yako magunia matatu ni ndogo, lakini sababu zinajulikana. Umbali kati ya muhindi na muhindi futi 1, watu wanaweka hapa futi 5, wanaweka muhindi mwingine, utavuna sawa na huyu? Kuna uchaguzi wa mbegu bora kama hivi tunavyotafuta kwenye mihogo, hata kwenye mahindi kuna mbegu bora.
Lakini ilifika sehemu tukaingiliwa na kijidudu kikaanza kula ile mihogo yetu. Lakini bahati nzuri tumepata mbunge wetu mzuri anayefahamu mazingira yetu vizuri, akaamua kurudisha zao letu mashuhuri la Mara. Kwa hiyo kwa namna hii ambayo ametuletea hizi mbegu, mimi ningeshauri wakulima tuzifanyie vizuri, tuzizalishe vizuri. Mihogo yetu ikisharudi Mara au Butiama, ile habari ya njaa inaisha. Tumekuwa na njaa sana eneo letu hili kwa sababu ya mihogo kuwa imeathirika, lakini kwa sababu inarudi upya, kwa sababu tutaitumia vizuri na mbegu hizi tuzizalishe vizuri, mimi najua maendeleo yetu yataenda vizuri.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi imepelekea kuzuka kwa magonjwa mengi ambayo yanaathiri mazao mbalimbali ya muhogo. Mazao mbalimbali kama vile muhogo ni miongoni mwa hayo mazao ambayo yanaathirika sana na changamoto za tabia nchi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imekuwa ikifanya tafiti mbalimbali na kuzalisha mbegu bora ambazo zina uwezo mkubwa wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mbunge, hadi sasa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imezalisha aina nyingi za mbegu bora za muhogo.
Kwa kuzitaja chache ni kama vile Tarkas, kuna mkurangawani, mkumba na kiroba, lakini kuna nyingine nyingi.